Hadhira hii ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko katika mitandao, tuko live hivi sasa nchini Tanzania. Falyatafadhal mashkur, na taarifa nilizozipata ambazo zitathibitisha kuwa kijana anatafutiwa tiketi ya kwenda Umra kwa mwaka huu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Ndugu zangu, kwanza kabisa niwashukuru kwa kunialika kwenye shughuli hii muhimu sana. Lakini mimi nadhani msinishukuru sana, mimi niwashukuru ninyi kwa sababu mmenifanya nimeshiriki kwenye jambo la kheri, jambo la kutukuza kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kilichoshushwa kwa ajili yetu, kitabu ambacho ni mwongozo wetu. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Ni kweli nilikuwa na shughuli nyingi, lakini nikiziacha hizo shughuli nikaja kwenye shughuli yenye kheri kubwa zaidi, nadhani ni bora hizo shughuli naweza nikazirudia tu, lakini shughuli hii nikiikosa ni hasara kubwa.
Swaleni Mtume Muhammad.
La pili, chukue shukrani hii, fursa hii kuwapongeza wote walioandaa shughuli hii, wote waliomwandaa kijana huyu mpaka hapo alipofika. La tatu, nataka nimpongeze huyu kijana Sheikh Hassan kwa mafanikio makubwa sana aliyofikia. Ameshiriki mashindano dunia nzima na hatimaye Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa wa kwanza, kuwa wa tatu, na hivyo yuko safarini kuwa wa kwanza.
Takbir.
Insha Allah atakuwa wa kwanza. Si vizuri kuzungumza sana mbele ya mashehe. Mimi nina majukwaa ambayo nimeyazoea kuyazungumza. Jukwaa hili si langu, lazima uwe na joho kama la Sheikh Abdallah, joho kama la imamu khatibu alitupa khutba leo, Sheikh Abbas. Mimi hapa nadhani si mahala pangu. Niseme mawili. La kwanza, mzee wangu mzee Chaurembo, Mungu ampe afya njema na umri, amenipa kazi na mimi nakubali kuipokea hiyo kazi.
Takbir.
Amesema hivi, mtu akiwa amefuzu kwenye jambo kubwa kama hili, kuna sehemu anapelekwa. Sasa na mimi kwa sababu sehemu hizo nina uhusiano nazo, basi Sheikh Chaurembo, basi niachie mimi nitatizama.
Takbir.
La pili, umesema tumsaidie huyo kijana ili naye apate makazi yake, na hasa kwa sababu wazazi wake wametangulia mbele ya haki. Wazazi alionao na faraja atakayopata ni kuona kwamba wazazi wake wameondoka, lakini bado ana wazazi. Mimi nitampa mifuko 50 ya simenti, nitampa bati zote za nyumba hiyo,
Sallu ala nabi.
nitampa mbao zote za nyumba hiyo.
Sallu ala nabi.
Nimesikia vile vile kwamba amepewa tiketi ya kwenda Umra,
Anatarajiwa kupewa.
anatarajiwa kupewa. Huyo anayetaka kumpa hiyo tiketi mwambieni awape hela. Umra mimi nitakwenda naye mapema mwaka ujao. Katika watu nitakaowachukua mapema mwaka ujao, mimi nakwenda Umra, Basi na kijana wangu Hassan atakuwa mmoja wao, na kwa bahati nzuri atatuongoza na sisi tutakuwa maamuma kwake, pamoja na umakamu wangu, yeye ndio atakuwa mwenyekiti wetu kwenye hiyo safari.
Sallu ala nabi.
Baada ya kusema hayo, nataka niwaombe ndugu zangu, tukitukuze kitabu cha Mwenyezi Mungu, tutukuze dini yetu, tuthamini imani yetu na tuombeane Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.